Naam, tunakaribishana tena katika mwendelezo wa masomo yetu. Ni Dr. Kapilima katika utafiti wa tiba asili Tanzania. Ni kama mara yako ya kwanza kuingia katika YouTube channel hii, basi naomba uweze kubonyeza kwenye maandishi mekundu hapo subscribe. Pia itakuja kengele, utabonyeza moja kwa moja, utakuwa wa kwanza kabisa kupata masomo yangu ambayo yanakuwa nayarusha humu kila uchao. Nia yangu na madhumuni ni kuweza kuwafundisheni vitu mbalimbali muweze kuvijua na muweze kutengeneza au kujitengeneza nyinyi wenyewe. Kama ni madaktari wenzangu, kama ni wale sio madaktari, basi endeleeni kufuatiliana masomo haya ili muweze kujua na kujifunza. Kumbuka ninapatikana Gongo la Mboto, mwisho wa lami, nyuma ya msikiti wa Shia, au kija mwisho wa lami stendi pale ulizia kwa Dr. Kapilima, basi moja kwa moja utaletwa, lakini nyuma ya msikiti wa Shia ndiko ninakopatikana. Lakini pale Gongo la Mboto mwisho, karibu na St. Thomas Secondary School au Mwananchi Dispensary, kuna duka langu limeandikwa Dr. Kapilima dawa asili, basi utakwenda kupata dawa original na nzuri kabisa. Kama uko nje ya nchi, basi ninapatikana Tanzania, Gongo la Mboto mwisho wa lami. Kama uko mkoani, ninapatikana Dar es Salaam, Gongo la Mboto mwisho wa lami. Lakini kama huko Dar es Salaam, ninapatikana Gongo la Mboto mwisho wa lami. Karibu sana. Lakini katika mitandao ya kijamii utanipata Twitter Kapilima Wizard, utanifollow. Lakini imo Instagram utanipata kama Dr. Kapilima au Kapilima Wizard au Khalidi Kapilima. Lakini Facebook utanipata kama Khalidi Kapilima, Siri ya Mitishamba Dr. Kapilima au Maarifa Yangu, utafollow kurasa huo. Lakini kwa mawasiliano ya kawaida Telegram, WhatsApp pamoja na Imo utanipata kwa namba hii 0653868559, 0653868559. Hii utanipata Telegram, lakini utanipata WhatsApp na utanipata Imo. Lakini pia kwa 0763220257, 0763220257 na 0682750470, 0682750470, hiyo au na hiyo utanipata WhatsApp. Hii mnachokiona hapa, huyu mimi napenda kumuita mchawi wa wachawi, kwa sababu mgindo hawezi kukamilisha uchawi wake pasipo kuwepo na kitu kama hicho. Mkikiona mnaweza kusema kama magimbi au vimiogo ambavyo vimeteketeke, lakini huo ni uchawi mkubwa, lakini pia ni dawa nzuri sana. Wengi wanaiogopa na wengi wanaikimbia, hata waganga wengine wanaikimbia. Hii ndiyo inaitwa madangula. Madangula hii kwa wale watu wa Songea wanaifahamu, lakini ukishuka Liwale Liwale, Ilonga Ilonga kule Maenge utaipata hii, Mbuga Mbuga kule mpaka Ketaketa unakwenda kuipata dawa hii, inaitwa madangula. Wengi wanaitafuta sana na wengi wamekuwa wakifananisha dawa hii na miti miti mingine, lakini dawa hii kazi zake sasa nitakwambia leo. Madangula huua kesi. Kesi yoyote ambayo wewe unaona imeshindikana, basi madangula anakwenda kuua. Unachanjia kwenye paji la uso na nyuma kisogoni, alafu ingine unaweza ukaivalia katika mguu, katika kiatu. Hakimu kila kiongea wewe dole gumba unaliminya, basi kesi hiyo haitosikilizwa. Lakini madangula inakwenda kusaidia kwenye mpira. Kama timu yako inakuwa inacheza, basi madangula unaiweka mfukoni, alafu unaiimbilizia. Kila timu inavyokuwa inashambuliwa timu yako, basi wewe unakaa, mpira hautofika kule golini. Lakini ukikuta mpira unakwenda goli la nzio, basi wewe unasimama, basi lazima washinde timu yako. Hiyo ni uchawi kwa kutumia kwenye mpira. Lakini uchawi wa madangula unatumika kwenye kufarakanisha. Unataka mtu ahame, basi chukua madangula kaitupie pale, watagombana, wataachana, au kama ni mtu basi atahama. Kumfungia biashara, madangula anakwenda kuchimbia pale katika biashara, basi biashara hiyo itakufa. Lakini madangula ni mvuto mkubwa sana biashara na kinga kubwa sana ya chumorete. Hii hapa kuna jinsi ya kuweza kuitengeneza na kuipoza. Lakini madangula ambaye haijapozwa kali kabisa, uruhusiwi kuingiza ndani ya nyumba. Kama kuna mtoto mchanga atakufa, nyinyi wenyewe mtagombana. Kwa hiyo kama ni mganga utakiweka kilingeni, wateja hawatokuja. Kama upo wawili, basi lazima mgombane. Madangula sharti yake ikae nje na kazi zake zinafanyika ikiwa nje. Lakini ukishaipoza, ukichinjia kuku jogoo mwekundu, unakuwa umeipoza na unaweza kuiweka ndani na kufanyia mambo mengine. Madangula pia ni mvuto pale unapoweza kuipoza, unajichanjia kuvuta pesa, kuvuta mali. Lakini madangula unaitengenezea chuma urete yoyote yule anaenda kuiba pesa. Leo nielezee kwa machache tu hayo kazi ya madangula, namuita mchawi wa wachawi. Kama ukiweza kutaka kunipata basi Gongo la Mboto mwisho lami, lakini unahitaji dawa kama upo mkoani utatumiwa sehemu yoyote ya nchi hii. Nashukuru, Mungu awabariki.